Kwa jina ninaitwa Amani Kakana, ni mkuu wa kitengo cha uhusiano na mawasiliano serikalini katika Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam, DIT. DIT ni taasisi kongwe ya ufundi hapa Tanzania, na ni taasisi ya kwanza kabisa ya ufundi kuanzishwa katika nchi hii. Tuna zaidi ya miaka 60. Mwaka 1957 mpaka 62 tulikuwa tukijulikana kama DTI, yani Dar es Salaam Technical Institute. Mabadiliko kidogo yakafanyika katika utoaji wa mafunzo, na mwaka 62 mpaka 97 ikawa Dar es Salaam Technical College au DATEC, na ndivyo inajulikana sana. Lakini mwaka 97 ilibadilishwa tena na kuwa Dar es Salaam Institute of Technology kwa sheria namba 6 ya mwaka 97. Kwa hiyo sasa inajulikana kama Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam DIT. Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam inatoa mafunzo ya uhandisi na teknolojia. Mpaka sasa tunatoa mafunzo katika ngazi za cheti, stashahada yani ordinary diploma, shahada ya kwanza yani bachelor degree na masters programs. Na tuna kampasi tatu: kampasi kuu ya Dar es Salaam, kampasi ya Mwanza na kampasi ya Miyunga. Tuna jumla ya kozi za diploma, ordinary diploma 17 katika teknolojia na uhandisi. Tuna jumla ya bachelor 7 na tuna masters 3 mpaka sasa. Katika kampasi ya Dar es Salaam kozi hizi nyingi hutolewa pale, na Mwanza, kampasi yetu ya Mwanza yenyewe ni kampasi ya umahiri wa teknolojia ya ngozi. Kwa maana kozi zinazotolewa pale, kuna kozi ya shahada ya sayansi na teknolojia za maabara, lakini pia leather products technologies na allied sciences zinatolewa pale. Kama nilivyoeleza, tumejitathmini na kuwa na mtindo mpya wa utoaji wa mafunzo na ambao tunaita teaching factory concept. Ni dhana ambayo inajenga mwanafunzi katika kuelewa anachofundisha kivitendo zaidi, kwa sababu anakwenda viwandani, anaangalia mabadiliko ya teknolojia zilizopo viwandani, anaweza kuinteract na zile machines, na kutoka pale anakuwa ameelewa zaidi kuliko kukaa darasani na kusikiliza. Sisemi kwamba kusikiliza ni kubaya, hapana. Anapata kidogo darasani, lakini sehemu kubwa anakwenda kwenye utendaji. Ni kama ambavyo unaona kwenye mahospitali. Kwa mfano, hospitali ya Muhimbili ina wanafunzi wa udaktari, lakini wanafunzi hao wanakwenda wodini kuangalia mgonjwa amekaaje, anafanya nini, akifanya hivi maana yake ni nini, akiwa ana behave hivi anatakiwa afanyiwe nini. Dhana hiyo hiyo iko huku. Kwa hiyo tunawajenga zaidi wanafunzi wetu kwa namna hiyo, lakini zaidi sana tunasisitiza wanafunzi na wahadhiri wetu kufanya tafiti na kuonyesha matokeo ya utafiti ambayo yanasaidia changamoto mbalimbali za jamii. Tunatatua, tuna encourage kupata solutions zinazotoa majibu kwa matatizo mbalimbali yanayotukabili. Kwa mfano, kutengeneza teknolojia zinazoweza kurahisisha kilimo, kuangalia teknolojia zinazoweza kurahisisha upatikanaji wa taarifa za mambo mbalimbali, kurahisisha teknolojia zinazopunguza kwa mfano misongamano barabarani. Kwa mfano ni sisi taasisi yetu, kati ya taasisi zinazotoa za ufundi, taasisi yetu ndio taasisi ambayo imekuwa ya kwanza, lakini imetoa huduma katika kupunguza misongamano ya magari barabarani, kutengeneza traffic lights. Tulianza utafiti na baadaye tukatengeneza hizo traffic lights. Kwa Dar es Salaam tuna junctions kama 10 ambapo tumeweka hizo traffic lights. Tumeweka Simiyu, tumeweka Geita, tumeweka Zanzibar, tumeweka Mwanza, tumeweka Songwe. Sehemu zote hizo tumeweka hizo traffic light ili kutoa masuluhisho kwa watu wavuka barabara kutopata changamoto ya kugongwa na magari, lakini pia kucontrol ile traffic. Na katika hili sasa, baada ya kuona tuna teknolojia nyingi na tafiti nyingi tunafanya, taasisi ilianzisha kampuni. Tuna kampuni tanzu ya Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam inaitwa DIT Company Limited. Hii inafanya kazi mbalimbali ya kubiasharisha sasa zile tafiti, kwa sababu unapomwandaa mtafiti kuna hatua zake. Hatua ya kumwangalia, kuna mentor anatengeneza kitu, Ile suluhisho unalitest, ukiona suluhisho linafaa lazima uliingize sokoni. Sasa ili uliingize sokoni na likubalike sokoni, kama nilivyowaambia tumepata tenda kwenye mikoa na kampuni mbalimbali. Ndio hapo sasa unaanzisha kampuni ambayo hiyo sasa ndio shughuli yake kubwa ni kubiasharisha hizi tafiti na masuluhisho hayo ya teknolojia katika kutatua changamoto mbalimbali za kijamii.
Kwa mfano kule vijijini ambako tunapeleka visima, watu wanachangia kwa ajili ya mfuko wa maji kwenye kijiji. Hii inamaliza huo ugomvi. Kwa sababu hawampi mtendaji. Anaweka hapo, baada ya muda wanakuja wana. Na ninyi ni DIT.
Ndio DIT.
Ubunifu lazima ulindwe. Hongereni jamani.